Yes, hello Kenyans. Mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yeah, tuliona Catholic Church leaders walimwambia Ruto arudi Soweto Catholic Church achukue ile pesa yake aliacha huko, na kulingana na State House tumesikia kuna mtu mmoja anafanya kazi pale State House amekuwa interviewed. Huyo jamaa amesema Ruto hajarudi Soweto Catholic Church kuchukua pesa yake. Sasa mimi namwambia William Samoei Ruto, we rudi tu roho safi, we na Sakaja, rudini mchukue pesa yenu. Watu wa Catholic hawataki pesa ya hii serikali, kwa sababu hii serikali ni ya urongo, hii serikali ni ya abduction, hii serikali ni arresting, hii serikali ni ya shooting innocent Kenyans. Sasa ni hiyo pesa ni kama inanuka damu, hiyo pesa iko na damu damu, yani hiyo pesa iko na damu damu. Sasa William Samoei Ruto, rudi tu roho safi, uchukue pesa yako pale Soweto Catholic Church. Endesha tu gari yako vile ulikuwa unaendesha. Watu wa Catholic hawataki pesa yako. Alafu hii serikali, wacha niwaambie kitu kimoja. Oscar Sudi, Catholic Church is having 100, 500 years old. Catholic Church is 500 years old. Na hii serikali yenu is just 2 years old. Na umeanza kubishana na Catholic. Oscar Sudi, juzi tulikuona ukasema Catholic Church leaders they are corrupt, that they are tribal, they are tribal. Sasa nakuuliza Oscar Sudi, hii serikali yenu yani iko tu na 2 years, umeanza kubishana na watu wa Catholic. My friend, Catholic ni serikali kivyake, na Catholic na Anglican hizo ndio kanisa zilitangulia hapa Kenya, ndio hizo zingine zikuje. Sasa hii serikali, kwa taarifa yenu, hii serikali haiwezi bishana na Catholic Church, hamwezi bishana na Catholic Church. Sasa Oscar Sudi, roho safi tu, achana mambo ya watu wa kanisa kabisa. Oscar Sudi, achana mambo ya watu wa kanisa kabisa. Respect to church leaders. Oscar Sudi, respect to church leaders. Na hii serikali yenu vile naiona, watu wa kanisa hawataki serikali yenu, kwa sababu hii serikali yenu inaua vijana, wanateka watu nyara. Hiyo ndo maana makanisa hawataki hii serikali yenu hii. Na hii serikali yenu, this a one term, Ruto is a one term president and this is a one term government. Na hiyo Oscar Sudi nimekuambia tu roho safi, take it to the bank. Leo nilikuwa na address Oscar Sudi. Oscar Sudi, take it to the bank. This a one term government. Na raia wakitoka nje hamtazuia raia wakitoka nje, kwa sababu tumesinywa ya kutosha. Hii serikali imetufinya ya kutosha, na tukitoka nje hamtafurahia. Sahii watu wa ODM wale ambao waliingia kwa serikali, they are speaking different language, and we warn ODM leaders, if you join this government, they will start dictating everything. Right now they are dictating everything and they are practicing some issues which are against the law, like abduction. Sasa Oscar Sudi, mimi wacha nikwambie, Hamtawezana na raia. Hiyo nimekuambia Oscar Sudi, hamtawezana na raia, na tuko na nyinyi bumper to bumper. Raundi hatuwezi rudi nyuma, na raundi hakuna mwenye tunamtafutia kazi. Raundi ni sisi kwa sisi, hakuna mwenye tunamtafutia kazi. Wacha tuone akina nani watawini hii war. Wacha next year ifike. Kwa majina mimi naitwa William Jahome.